عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله من النار وإياكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، ama kwa uhakika shukrani zote anastahiki Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Sala na salamu zimfikie kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha kwa neema ambazo kwamba mingi tunayaona na zingine hatuyaoni, na tukizihesabu hizi neema moja baada ya nyingine, basi hatutoweza kuzikamilisha. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni mingi, ndugu Waislamu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni mingi, ndugu Waislamu. Lakini pamoja na hayo, hizi neema za Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa tutatambua, tutashukuru, basi na shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia ziada. Neema hii ambayo uko nao ya afya, familia, watoto na muhimu kuliko zote Uislamu, ikiwa tutaridhia na tukashukuru, basi hapa duniani tutaishi maisha ya kuridhia na akhira tunapata rehma na vile vile radhi ya Allah na janna yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni lazima Muislamu ajitambue na ajue pasina yeye kutuma risala kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemchagua yeye na wewe ukajipata wewe ni Muislamu, na hakuna neema kubwa kwa neema zote ambayo kwamba wewe unayo zaidi ya neematul Islami wal iman. Basi ni lazima tujitambue na hii neema tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Allah anasema ndani ya kitabu chake kitukufu maneno ambayo kwamba itakuja kuwa ni hoja kwangu mimi na kwako wewe kesho siku ya Kiyama. Maneno ambayo kwamba inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni onyo kutoka kwake kwa kila mwanadamu Muislamu, kwa kila mwanadamu ambaye kwamba ni katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni hoja kwake kesho siku ya Kiyama. Yeyote ambaye kwamba ametembea juu ya hii ardhi hali ya kuwa ametumiwa ama amepata risala ya Uislamu, kwa sababu Allah hawezi kuadhibu watu wowote mpaka watumaniwe mtume. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hizi aya iko ndani ya kitabu cha Allah, tunasoma asubuhi na jioni, lakini lau tutazingatia hizi aya na tukajua maana yake, basi na shaka basi tutaondoka ndani ya usingizi ambayo kwamba sisi tuko ndani yake. Allah anasema ndani ya Qur'an, walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhuhum ila ba'dhin alqawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza juu ya watu aina wawili, wengine ni mustad'afin na wengine ni mustakbirin, wale watu wanyonge katika umma na wale watu wenye kuwa na kiburi, na wote wanasimama Mbele ya Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Na hii ni siku ya hisabu, yaumul qiyama. Na hawa wote imebainika kwao ni nani wa pepo na ni nani wa moto. Hapa sasa wanaanza kuzungumza mbele ya Allah. Allah anasema, na ungeliwaona madhalimu siku hiyo ya kiyama, mawqufuna inda rabbihim, hali ya kuwa wamesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, wakirushiana maneno baadhi yao kwa baadhi wengine, yani wanabishana, wanazozana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasemaje? Allah anawanukuu ndani ya kitabu chake akisema, yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, wale wanyonge, watu wa kawaida, watu wa chini, watawaambia wale mustakbirin, watawaambia laula antum, lau kama sio nyinyi, lakunna mu'minin, sisi tungekuwa waumini. Lau kama sio nyinyi mumetupoteza, mkatuletea mambo ambayo kwamba hatukuwa tunayajua na mkatuwekea wazi wazi, lau kama sio nyinyi, basi sisi leo tungekuwa waumini. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, basi wale watu wa kiburi mustakbirin, wao nao hawatonyamaza, wao nao watawajibu wale mustad'afina wakiwaambia, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin. Wanawaambia wale waliotakabari, yani wale mustakbirina, wanawaambia mustad'afin, sisi ndio tuliokuzuieni na uongofu baada ya haki na hidayah kuwakujieni nyinyi. Yani wanawauliza swali, anahnu sadadnakum anil huda, sisi ndio tuliwafanya nyinyi mkakataa kuchukua Uislamu na kufuata barabara aliyoleta Allah na mtume wake. Bal antum, bal nyinyi, bal kuntum mujrimin, nyinyi ni waovu tayari. Na hii lawama na kurushiana maneno siku ya kiyama haitowasaidia, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa hukumu ni nani wa pepo na ni nani wa moto. Wanawaambia anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, wanauliza swali, sisi ndio tuliwazuieni nyinyi kupata hidayah baada ya haki kuwabainikia nyinyi. Bal kuntum mujrimin, nyinyi mlikuwa waovu tayari, yani mlikuwa wakosefu. Waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru, kisha wale wanyonge watatoa tena majibu wakiwa wanawajibu wale mustakbirin, watawaambia waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nukaffira billahi wa naj'ala lahu andada, ni nyinyi ndio mlitupoteza na vitimbi vyenu vya usiku na mchana. Hamkulala usiku na hamkupumzika mchana, mlikuwa mnapanga ni vipi mtatuangamiza, ni vipi mtatupoteza, na kwa ajili yenu, kwa vitimbi mlizokuwa mkizipanga, kwa ajili ya hiyo sisi tukapotea. Wanaj'ala lahu andada, na sisi mkatufanyia tukatafuta washirika na tukamshirikisha Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Haya maneno, ndugu Muislamu, ni maneno ambayo kwamba watu waliobainikiwa feti yao ishabainika, watakuwa wanataka kutoa lawama iendee huyu imuendee huyu, lakini itakuwa ni too late, itakuwa haina kazi, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na risala na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka barabara yote wazi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Barabara iko wazi, yule anataka Uislamu na anataka janna, basi atafuata risala ya Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, na yule anataka upotevu na anataka moto wa jahannam, basi atafuata matamanio yake na sheitan. Na leo dunia ambayo kwamba tunaishi ndani yake ni dunia ambayo kwamba imechafuka, na kabla haijafika siku ya kiyama ambaye tutatupiana maneno mimi na wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni muhimu mimi na wewe kuchukua yale ameleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jabir radhiyallahu anhu anapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Na hii ndio itakuwa khutba yetu ya leo. Ar-Rasul anasema inna akhwafa ma akhafu ala ummati, anasema ninachohofia mimi zaidi kwa umma wangu huu. Sikiza vizuri ndugu Muislam, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, yale ambayo kwamba mimi nahofia na inanitia mimi huzuni na sononeka, anasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, amalu qaumi Lutin, ni matendo ya watu wa Mtume Lut alayhi salam. Na hii ndio itakuwa khutba yetu. Inwani ya khutba hii itakuwa ushoga na madhara yake hapa duniani na kesho akhera. Kwa maana tunaishi ndani ya mujtamaa ya Kiislamu na sisi ni ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunaona uchafu imeenea baina al-mashriqi wal-maghrib, watu wanadhihirisha, watu wanatangaza, na sisi lau tutanyamazia, lau tutafunga mdomo zetu, basi na shaka adhabu ya Allah haitotuacha sisi na wao. Leo hawa watu wenye hizi sifa wanasherekewa duniani, katika mabunge, katika mataifa, wanachungwa na haki zao zinachungwa, na imeelekea na ikaenda mpaka ikaingia ndani ya umma wa Kiislamu. Na tunapata leo watoto wa Kiislamu wa kiume na wa kike ambaye wanafanya ushoga, ambaye kwamba amelaani Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu Muislamu, tujue yeyote ambaye kwamba atafanya haya matendo, yeyote ambaye atapatikana na hii sifa hali ya kuwa ni Muislamu, basi ajue ya kuwa ako na laana ya Allah na mtume wake mpaka siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo inapokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin, la'ana Allahu man amala amala qaumi Lutin, la'ana Allahu man amila amala qaumi Lutin. Mtume anasema tena akisisitiza na akirudia rudia, alaaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala yeyote ambaye kwamba atafanya hiki kitendo cha ushoga. Na isiwe ni jambo la kawaida ndani ya mujtamaa wa Kiislamu. Leo tunapata katika pahala ambazo kwamba sisi tunaishi kuna wanaume na wanawake wamewacha yale Allah amewaumba kwa ajili yake na wakatafuta kinyume na hayo, huku wakisema Allah subhanahu wa ta'ala ameleta haya yote ili mwanadamu aweze kupata starehe wa moyo wake. Hakuna ndugu Muislamu. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumewaumbeni kutokamana na viwili sote, min dhakarin wa untha, kutokamana na baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Mwanaume ametengenezewa mwanamke na mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Na haya matendo ambayo kwamba leo imekuwa ni kawaida, wallahi nawapieni na jina ya Allah, hata wanyama hayawani ambaye kwamba hawajapewa akili, hauwezi kupata mbuzi wa dume akiwa anatafuta matamanio yake kwa mbuzi wa dume mwenzake, hautopata. Itakuwa vipi mimi na wewe ambaye kwamba Allah anasema walaqad karramna bani Adam, Allah ametukarimu, Allah ametuchagua, ametufanya khalifa wa ardhi. Itakuwa vipi pamoja na akili yetu sisi umtamani mwanaume mwenye ndevu kama wewe, ama mwanamke amtamani mwanamke mwenzie eti anatafuta raha kutoka kwa mwanamke mwenzake? Hii ni musiba ndugu Muislamu, na ni jambo ambaye kwamba imemtia Mtume Muhammad huzuni mpaka anapatwa na huzuni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anasema lau kama nitakufa na haya kabla sijaeleza umma wangu, basi inamtia wasiwasi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii mada nimeizungumzia kwa maana nimeiona kwa macho yangu, msichana wa Kiislamu ambaye amezaliwa ndani ya mila ya Uislamu, baba mama Waislamu, ambaye anaishi ndani ya nchi yetu hii, anapatikana na moja ya maulama wa hii nchi, anamuuliza, mbona wewe ulikuwa umeolewa na umezaa watoto, ni nini nakufanya leo wewe unaolewa na mwanamke asiyekuwa Muislamu hali ya kuwa wewe ni mtoto wa Kiislamu? Anasema Allah ametuumba na hisia tofauti tofauti.
Na tutatafuta mapenzi na tutafata matamanio yetu popote ambayo kwamba itatupeleka. Haya ni majibu yake. Sheikh anamuuliza, hata lau kama itakupeleka kwa wanyama, anasema wallahi hana shida nayo hata kama itampeleka kwa wanyama. Kisha akamuuliza, na lau itakupeleka kwa baba yako mzazi? Aliposikia haya basi akaona haya akanyamaza. Hii ni maneno ya uhakika ndugu Muislamu. Mwanamke wa Kiislamu ambaye anaishi na sisi amewacha na ameolewa akazaa watoto wa Kiislamu, vipi atapatia hawa watoto tarbia? Na vipi mwanamke atarudi nyumbani kwake atawaambia watoto huyu ni nani anaporudi jioni nyumbani? Isiwe ni jambo la kawaida. Allah anatueleza watu wa kaumu Lut, Allah akiwanukuu, Allah anasema ndani ya kitabu chake kitukufu, walutan idh qala liqaumihi, na pindi Mtume Lut alayhi salam aliambia umma wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, je, nyinyi hamuoni haya kwa Allah, mnaanzisha matendo ambaye kwamba hakuna yeyote katika umam ambaye kwamba amewatangulieni kwa hiyo uchafu. Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Hii ni swali ambaye Mtume Lut alayhi salam anauliza umma wake, innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa, je, hivi nyinyi mko sawa mnaelekeza matamanio yenu kwa wanaume na wanawake wamejaa mnawaacha? Je, akili yenu inafanya kazi? Ni swali ambayo kwamba Lut alayhi salam anauliza umma wake, anawaambia bal antum qaumun musrifun, hakika nyinyi ni watu ambao kwamba wanafanya israf ya matamanio. Bal antum qaumun musrifun. Na wallahi ni israf. Utaanzia wapi? Na utamtongoza vipi mwanaume mwenzio? Utamwambia nini na utaanzia wapi? Lakini katika alam ambaye tunaishi ni jambo la kawaida, na vijana wanajua. Hata ukiangalia mipira na ukiangalia michezo ambayo kwamba inachezwa, haki yao inachungwa, na mpaka wanavaa majezi ambayo kwamba wanatangaza hii uchafu, na sisi tunawashabikia, tunawaangalia. Wengine wetu tunakatana uhusiano, bali tunauana kwa ajili ya hizi club Manchester, Arsenal na kadhalika. Na wao ni makhanis ambayo kwamba wametangaza msimamo yao na wanaomba dunia mzima ichunge haki yao. Na wallahi ukimgusa, ukimtukana, ukimwangalia vibaya, basi maisha yako yapo hatarini. Hauwezi kumfanya chochote. Mabunge za dunia inawaangalia. Ujerumani hivi majuzi wanapitiza sheria inayosema ni sawa kwa kijana kwenda kotini na kupitiza ikiwa atamtamani mama yake mzazi, na ni sawa kwa baba kwenda kotini na kujaza document ikiwa atamtamani binti wake. Waliyadhu billah. Tunaishi ndani ya dunia kama hii. Vipi utamtamani msichana ambaye kwamba umemzaa? Na vipi kijana barobaro atamtamani mama wa mama ambaye kwamba umetoka ndani yake, amekulea, amekunyonyesha, alafu leo hii tunaenda kotini unaandika ya kuwa mimi namuhitaji mama yangu, na ni kitu cha kawaida. Lakini wallahi uqsimu billah, adhabu ya Mwenyezi Mungu itakapokuja, sisi ambaye kwamba tumejaza mamisikiti na wao wenye kufanya hiyo uovu, basi Allah hatotuacha sote. Kwa maana gani? Sisi tumeridhia, wao na dunia yao, sisi na dunia yetu. Lazima tukatazane. Sifa ya mu'min ni kuamrisha al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu. Watoto wetu leo wanatoa wapi hizi tabia? Jiulize swali. Mzazi anatoka asubuhi kwa nyumba yake saa 12 asubuhi anaenda kazini, alafu anarudi usiku saa 4 saa 5 ya usiku. Akirudi kwa nyumba ashachoka. Cha kwanza labda atatafuta kitu cha kula kisha alale. Huyu mtoto hana guidance yoyote. Ikiwa kuna mtu atamchunga basi ni anti, mfanyikazi wa nyumba, atamkulisha, atamvisha, atamwangalia. Kisha kila mzazi amenunulia mtoto yake simu ama tablet, na kuna games ambayo wanacheza, wanaanza ikiwa ni mchezo, Alafu wanaanza kuinvitiana ndani ya site ambayo kwamba Allah peke yake anajua nini inafanyika pale. Watoto wachanga wanaangalia pornography na wewe hauna habari na watoto yako. Kisha anaona ndani ya hizo site anapatiwa choices. Ukitaka mwanaume kwa mwanaume, ukitaka mwanamke kwa mwanamke, ukitaka mwanaume kwa mnyama, ukitaka mnyama kwa mnyama, yote imewekwa pale, packages. Alafu wewe hauna habari na mtoto. Labda unaweza kupata siku moja ya Jumapili ukauliza masomo vipi, haulizi kuhusu akhlaqi yake, hauna habari na tarbia yake, hali ya kuwa Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yote ni wachungaji. Na wallah kesho siku ya kiyama Allah atawauliza kwa yale ambayo kwamba mlitumwa nyinyi kuchunga. Watoto wanaingia kwa hizi site, wanaangalia uchafu, kisha kesho mtoto hataki kuoa kabisa. Kwa maana gani? Ametengeneza hisia ya kupenda mwanaume mwenzake. Hivi majuzi tuliona shule moja watoto wa grade 8 na 9 anafanyiwa unyama na watoto wenzake, na ni kitu cha kawaida. Mtoto anamuita, anamuinamisha, anamfanyia uovu yote, lakini mzazi na walimu hawana habari na watoto yao. It is the right time, ndugu Muislamu, ya wewe kufuatilia watoto wako. Wallahi mimi najua wazazi ambaye kwamba wamewekea watoto television kwa nyumba na wakapatia kila moja hii rununu, kila moja akapatiwa simu yake. Mtoto anatoka kwa site moja hadi site nyingine, mchezo moja hadi mchezo nyingine, hajui sala ni saa ngapi. Akisikia njaa atashuka aende akule, akishiba anarudi tena kwa kitanda chake. Na hii ndiyo maisha yu mtoto anaishi mpaka siku ambayo kwamba unagutuka wewe, mtoto tena sio wako. Mtume Lut alayhi salam anawaeleza umma wake jambo ambalo kwamba wanaanzisha haijawahi kufanyika kabla yao, wao ndio waanzilishi. Ndio maana ikatolewa jina ya liwat, kwa sababu wao ndio waanzilishi. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametupatia wanawake warembo, Allah ametupatia wasichana wazuri wazuri. Allah anatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', oeni wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Na hii ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona uwe na akili punguani wewe mpaka umtamani mwanaume, ama wewe mwanamke mbona upinde uende umtafute mwanamke mwenzio, hali ya Allah ashakuwekea barabara na Allah amekuwekea sheria ya wewe kufuata. Ikiwa utaifuata unaongoka, na ikiwa utaiacha pasina shaka, basi wewe unapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Amr ibn Dinar radiyallahu an, anasema Amr ibn Dinar radhi ya Mungu iwe juu yake, mazana dhakarun ala dhakar, na hakumuingilia mwanaume mwanaume mwenzake, hatta kana qaumi Lut, mpaka wakakuja umma wa Mtume Lut alayhi salam. Hakumuingilia mwanaume mwanaume mwenzie mpaka walipokuja umma wa Mtume Lut alayhi salam. Yaqulu Imam Baihaqi wa Ibn Asakir, anasema Imam Baihaqi rahimahullahu alayhi, kana liwatu fi qaumi Lut fi an-nisa qabla an yakuna fi ar-rijali bi 40 sana. Hii liwat, tendo ya mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake, ilianza na wao, na kabla ya wao kuwaingilia wanaume walianza na wake zao, wakaanza kuingilia wanawake zao kwa nyuma kwa miaka 40. Kwa miaka 40 walikuwa wanageuza wake zao na wanawaacha sehemu aliyowaandalia Allah, na wakawa wanatumia sehemu aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fahishatan dhahiratan la batina, ni uchafu uliokuwa wazi na wala hawakuwa wanaficha. Leo mimi na wewe tukiendea wake zetu, Mtume ametufunza namna ya kuwaingilia na dua ambayo kwamba tunafaa kusoma, dua ambayo kwamba tunafaa kusoma. Hii dua inakukinga wewe, watoto wako na sheitani ambayo kwamba Mtume ashamtaja. Allahumma jannibi shaitan, ewe Mwenyezi Mungu tuzuie sheitani na umzuie sheitani kwa ile ambayo kwamba utaturuzuku nayo sisi. Hii ni dua Muislamu anafaa kufanya, lakini wao waliwacha na wakamwalika sheitani ndani ya ndoa zao ya kihalali.
Na walipomwalika na wakaendelea, basi sheitani akawaambia haitoshi sasa, mnaonaje hii uchafu tuelekeze kwa wanaume, kwa maana hii ya wanawake sasa imepitwa na wakati. Subhanallah. Na wallahi wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara hawatoturidhia mimi na wewe mpaka tuwafuate wao shibran bishibrin, hatua baada ya hatua. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, mpaka tuwafuate, mpaka tuwaige, ndio watatupenda sisi. Utapata viongozi wengine wa Kiislamu ambayo wamechaguliwa, wanaona hiki kitu ni kitu cha kawaida. Mwingine anaulizwa katika interview, anaulizwa, je, ni sawa mwanaume kuchagua mwanaume mwenzake ama mwanamke kumpenda mwanaume mwenzie? Anasema ni sawa, anasema hamna shida kabisa, kila mmoja afate yale anaamini na anaona ni sawa. Hii sio sawa. Allah ametuwekea kanuni na sheria ambazo kwamba ni wajib, ni wajib na hakuna kubembelezwa. Mimi na wewe ni wajib tufuate kama umma wa Kiislamu. Aina alhaya ya ummat alislam? Haya imeenda wapi? Wakati wewe unapiga kifua chako ati unamtamani mwanaume na wako ndani ya mujtama. Umma huu wa Mtume Muhammad wamejaa ndugu Waislamu, wanaume kwa wanaume, wengine ambaye wanabaka mpaka watoto wadogo, ni kwa sababu akili yake haiko sawa, akili yake haifanyi kazi. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anapokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mal'unun, amelaaniwa, man ata imra'atahu fi duburiha, yeyote ambaye atamwendea mwanamke wake kwa sehemu ambayo kwamba Allah amekataza, kwa kinyume na maumbile yake, na akamgeuza na akamwendea kwa nyuma, basi huyu amelaaniwa. Leo makesi ambazo kwamba zinakujia mashai, utapata ukisikiza kesi za wale wameoana, mwanamke anakuja anasema, ya Sheikh, mimi mwanaume wangu ananifanyia unyama kama huu, nashindwa kwenda haja, nashindwa kukojoa, je, hii ni sawa katika Uislamu? Mwanamke maskini ambaye hana habari na dini yake na hajui jambo ni haramu, anauliza, je, Sheikh, ni sawa? Mwanaume anakuja pia kwa Sheikh, anaambiwa bibi yako amekushtaki, anamwambia ya Sheikh, huyu mwanamke mimi na yeye tumesikizana, kila wakati ambaye nitamgeuza basi mimi namlipa pesa, na leo na jana mimi sijamlipa, ndio maana anakuja kunishtakia. Waliyadhu billah. Umma wa Kiislamu, wanaume ambaye ametamka la ilaha illa Allah na mwanamke wanageuzana, wanafanya mambo ambayo inamkasirisha Allah na inateremsha laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni mambo ya kusikitisha na ni mambo ya kuhuzunisha ikiwa leo kati yetu sisi kama Waislamu kuna mtu anasali kwa msikiti, anatamka la ilaha illa Allah, anakaa na marafiki zake mahotelini, anakaa mtu ako na heshima na ndevu zake, na huku anafanya matendo ambayo kwamba Allah na mtume wake wamekataza. Wallahi ni jambo la kuhuzunisha. Kila mtu arudie nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine, man ata imra'atahu fi dhuburiha, yeyote atamwingilia mke wake kwa sehemu ambayo kwamba Allah amekataza, lam yarih raihata aljanna, hatonusa, wacha kuingia janna, hata harufu ya janna hatoipata. Bora tusalli na tuwaingilia wake zetu kwa nyuma, alafu tunataka janna gani? Ni nani tutamdanganya? Allah subhanahu wa ta'ala ana habari kwa yale tunafanya na ni mjuzi kwa namna ambayo kwamba wewe unajijua, Allah anakujua zaidi yako. Ndugu Muislamu, ni wakati mwafaka ya sisi kufuata dini yetu na sisi kusimamia haki na kupigana na uchafu kama huu, kwa maana amekataza Allah na mtume wake. Na Mtume Muhammad anaambiwa ndani ya Qur'an, na Allah anatuongelesha sisi, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Na hii ni wajib na haijakuwa sawa kwa wanaume waumini wa kiume na wa kike pindi anapokata Allah na mtume wake jambo na Allah na mtume wakasema liwe liwalo, alafu mimi na wewe tukakuwa na choices, je, tufanye tusifanye? Tumeambiwa tuoe wanawake, Wawili, watatu, wanne, lakini hakuna mahali Allah na mtume wake wametuamrisha sisi kufanya ushoga. Anasema Abi Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ata haidha, yeyote ambaye atamuingilia mwanamke mwenye hedhi, au imraatahu fi dhuburiha, ama bibi yake kwa nyuma nyuma, au ata kahinan, ama akamwendea kuhani ama mchawi, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hakika amekufuru kwa yale ambayo kwamba imeteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isikize vizuri, ni haramu wewe kumwingilia mke wako katika masiku zake, hata uwe na hisia kiwango gani, subiria ama tafuta mke wa pili. Ikiwa shahwa zako ni extra na ni too much wewe kustahimili, basi tafuta mwanamke wa pili na watatu, lakini wallahi ni haramu. Na madada zetu wasikie, usikubali mume wako akuguze hali ya kuwa wewe uko katika masiku zako. Ni haramu, ameharamisha Allah, ameharamisha mtume wake, na itakuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Na yeyote ambaye ataona sasa mke wangu ako katika masiku zake na mimi hisia zangu zimekuwa mingi, basi wacha nimgeuze huyu, pia amelaaniwa na Allah. Na usikubali, maliza siku zako ujitahirishe, kisha kama atasubiri asubirie, na kama hatosubiria beta uachane naye, kwa maana huyu ni mfisadi, huyu ni mujrim ambaye kwamba hataki kuchunga mipaka za Allah na mtume wake. Allah anasema ndani ya Qur'an, wayasalunaka 'anil mahid, ewe Muhammad, watakuja kukuuliza kuhusu hedhi, waambie qul huwa adha, ni uchafu, ni uchafu. Fa'tazilu an-nisaa fil mahid, mkae mbali na wanawake wakiwa ndani ya masiku zao, mkae mbali na wao. Wala taqrabuhunna, na msiwakaribie, hatta yadhhurn, mpaka wawe wasafi. Msiwakaribie kama ni siku 3, 4, 5, 6, 7, kuwa na subra ama funga saum, fanya ibada, lakini usimkaribie mpaka adhahirike awe msafi. Fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, na pindi watakapokuwa wasafi muwaendee kwa sehemu aliyowaamrisha Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tuache unyama ambaye kwamba wanyama wenyewe hawafanyi. Hautopata paka ambaye tunawafuga nyumbani akimwingilia paka wa kike mwenzake, hautopata. Mbona mimi na wewe baada ya Allah kututukuza na kutuinua na kutuchagua kuliko umma zote, sisi tuwe ni wenye kufanya uchafu ambaye kwamba hata mwenye kusema anachafukwa na roho? Mbona tufanye? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ndugu Waislamu, tunahusiana ucha Mungu, kwa maana hakuna kufaulu duniani na akhira ikiwa wewe sio mcha Mungu. Allah anasema walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Ucha Mungu ndiyo khairi yote Allah amekusanya ndani yake, na tukiwa wacha Mungu wa uhakika na wa ukweli, basi na shaka hatutoingia na hatutojipata sisi tukiwa tunafanya uovu na uchafu kama huu. Tukimalizia khutba yetu, anapokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi sahihi kabisa, na hii ni katika utawala wa Kiislamu, ni utawala ambaye kwamba inaongozwa na kiongozi wa Kiislamu. Anasema Mtume Muhammad, man wajadtumuhu, na mkimpata, ya'malu amala qaumi Lutin, yeyote ambaye kwamba anafanya matendo walioyafanya qaumu Lut alayhi salam, faqtulu alfa'ila walmaf'ula bih, muweni mwenye kufanya hiyo kitendo na mwenye kufanyiwa, wote wawili muwaue. Hii ni adhabu stage ya mwisho kabisa. Faqtulu alfa'ila walmaf'ula bih, mkiwapata mnawaangamiza, mnawaua. Ndugu Waislamu, hakuna urafiki na mtu ambaye ni shoga.
Hakuna kufanya kazi na mtu ambaye ni shoga. Hakuna uhusiano na mtu ambaye kwamba ni shoga. Hata kama anasoma na watoto wako muondoe. Hata kama ni jirani yako ihame kilomita kadhaa, usimsalimie, usiishi na yeye mpaka arudi katika barabara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitokuwa sawa mwanaume mzima mwenye ndevu anamhemea mwanaume mwenzake, ama mwanamke mwenye akili zake anamsaga mwanamke mwenzie. Hii hakuna katika sheria ya Allah na mtume wake. Itafute hata rudi katika hayawanat, wallahi hautoipata abada. Mbona mimi na wewe tufanye, na huku tunajinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitajwa jina yake msikiti na guruma, na hali ya kuwa sisi tunafanya yale ambayo kwamba amekataza Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwa vipi kwa Mtume Muhammad kesho siku ya kiyama atakapoletwa hali ya kuwa ni shahidi kwa umma wake, alafu section moja ya umma wake ni mashoga wamejiweka, itakuwa vipi? Na itakuwa ni haya kiwango gani kwa Mtume Muhammad, na atakuwa na uso kiwango gani siku hiyo ya kiyama? Sisi ni umma wake, lakini tumepinda na tukaenda kinyume na maamrisho yake. Itakuwa vipi? Mbona tumdhalilishe na tumwaibishe mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Ndugu Waislamu, hii vitu imeingia katika mujtamaa wa Kiislamu. Watoto wanaangalia pornography ndani ya mashule za upili na ndani ya mashule za university. Wasichana wetu washaondoka, vijana vile vile wameondoka. Na wallahi kama watu hawatozungumzia na watu wakashikamana na watu wakaongelea haya vitu tena kwa uwazi wazi pasina ya kuficha, basi wallahi hatutowaokoa hawa watoto. Watoto imekuwa ni kitu cha kawaida, mtu hataki kuoa kwa maana simu yake inampatia starehe, kwa maana anatumia mikono yake kutafuta starehe, kwa maana anaangalia uchafu, macho yake haina nuru, akili yake haifanyi kazi. Na angalia, ukiangalia hii pornography, kwa sababu kuna watu ambao wanajulikana hata wameoa wako na wake, lakini mtu anaangalia. Kisa moja ambaye nilisikiza, mzee wa Kiislamu usiku wa manane ametoka kwa chumba chake cha kulala akakuja pahala pa kupumzika, na akawasha televisheni akajiwekea hizi aflam chafu chafu kidogo. Mtoto yake wa kike anateremka anakuja kumuomba maji, na anapata mzee anaangalia vitu ambazo kwamba haingii kwa akili ya huyo mtu mwanadamu. Ni aibu kiwango gani mtoto wako anakupata wewe ambaye ushaoa, una familia, una kazi, una heshima ndani ya mujtama, alafu wewe unaangalia mpaka wametolea jina inaitwa forex, inaitwa ama sim2, mtu anaenda kutumia kwa njia ya sim2. Na hawa wanawake ama wanaume ambaye wanaingiliwa kwa sehemu ambaye Allah amekataza, wallahi wanashindwa kuzuia haja zao. Mmoja wa madaktari anasema wanawake hawa wakiletwa kujifungua, kwa maana wanasema nyuma ni yako, mbele ni ya baba. Nyuma ni yako, mbele ukihitaji leta posa. Wasichana ni bikra, lakini huko nyuma washaharibikiwa tayari. Wakati wa kujifungua daktari anatoa ushahidi na iko ndani ya internet, anasema tunachukua mavitambaa kuzuia, kwa maana haja kubwa haisimami, haja kubwa haisimami kabisa, kwa maana umeenda kinyume na yale Allah amekuamrisha. Tuachane na hizi upuzi, ndugu Waislamu. Na mwanamke yeyote ambaye ananisikia, ikiwa mume wako mwenye ndevu anakuingilia kwa nyuma, ni afadhali wewe uitishe talaka uachane na hiyo ndoa. Na ikiwa wewe ni mwanaume na unafanya kitendo ya kuchafua roho na unaendelea, ni beta urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utubie tauba ambayo kwamba sio ya kawaida, umlilie Allah na uiache hiyo matendo, kwa maana ikiwa utakufa juu yake basi na shaka wewe umehasarika. Ndugu Waislamu, yale yote nimesema ikiwa ni ya haki na ya ukweli, imetokamana na Allah na mtume wake, na wala sio ujuzi yangu. Ikiwa nimesema mambo yasiyokuwepo ya kujitungia, basi ni nafsi yangu mwenyewe na sheitani. Namuomba Allah msamaha na nawaeleza nyinyi udhaifu niliyokuwa nayo. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa alislaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سواء في البطاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا لنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم.